Mtazamaji, hii ni Twende Pamoja. Wakati tukielekea kufunga mwaka 2021 na kuingia mwaka 2022, hebu tuiangalie miezi 9 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, namna ambavyo anazidi kuifungua nchi. Karibu sana mtazamaji.
Amani imetawala, nchi inaongozwa na mama.
Leo tunaangalia diplomasia ya kiuchumi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo hadi tunavyozungumza hivi sasa watalii kutoka nje ya nchi kwa maana ya mataifa mbalimbali wamefika hapa nchini ni zaidi ya 1,400,000.
Kuboresha amani na upendo Tanzania.
Mwaka jana walikuwa ni 620,000 pekee. Lakini pia kumbuka, akiba ya fedha za kigeni imeongezeka na kuvunja rekodi ya miaka 17 iliyopita.
Mama Samia, rais wa Watanzania.
Nchi yetu ya Tanzania ina akiba ya fedha nyingi zaidi za kigeni, sawa na rekodi iliyowahi kuwekwa hapa nchini miaka 17 iliyopita. Matokeo ya kukuza diplomasia ya uchumi ambayo yamesaidia kuongezeka kwa uwekezaji yanaonekana katika sekta nyingi za kiuchumi. Akizungumzia namna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anavyofungua nchi kiuchumi, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Profesa Godius Kahyarara ametaja sekta ya utalii kuwa mnufaika mkubwa, hasa kufuatia hatua madhubuti zilizochukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuimarisha sekta hiyo inayoathirika sana na Uviko 19.
Twende pamoja.
Hatua hizo ilikuwa ni pamoja na kuridhia itifaki za kimataifa katika kudhibiti ugonjwa huo, na matokeo yake watalii wameongezeka sana mpaka kufikia mwezi Novemba mwaka huu 2021, jumla ya watalii walifika 1,400,000 ikilinganishwa na watalii 620,000 pekee kwa mwaka 2020.
Tumepata mwangaza, mioyo imejaa matumaini.
Matunda ya ongezeko hilo ni kukua kwa akiba ya fedha za kigeni iliyochangiwa na ongezeko la mtiririko wa fedha kutoka nje kiasi cha kuvunja rekodi ya miaka 17 iliyopita. Kwa mujibu wa taarifa za mwezi Novemba, akiba ya fedha za kigeni iliongezeka kwa dola bilioni 1.2 na kufikia dola bilioni 6.7 za Kimarekani. Hapa Rais Samia ameandika historia mpya ya kuvunja rekodi hiyo.
Mama Samia, rais wa Tanzania.
Hakika tunasherehekea mwisho wa mwaka huu na kukaribisha mwaka mpya tukiwa na uhakika wa mambo yajayo chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais Samia ni mama wa vitendo. Hakika chini ya Rais Samia Suluhu Hassan yapo mengi ya kujivunia. Ya kujivunia ni tele. Twende pamoja kwa matokeo ya haraka na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Heri ya mwaka mpya.